Far so good. Nataka niwaambie Watanzania, tuliwaambia ndugu yangu, pigeni PI kwa mara ya mwisho, pigeni PI kwa mara ya mwisho kama wanaume wakapindue matokeo kule. Ni mchaka mchaka chinja Yanga kesho jamani, njoeni chonde chonde, njoeni kesho mje mwangalie burudani. Mamelodi bingwa wa South Africa na Young Africans bingwa wa Tanzania tunakutana leo.
Pengine mtani alikuwa wapi?
Kila siku watu tunawaambia, kila siku ndugu zangu, tuliwaambia mmemwacha Robertinho, kocha wa kimataifa, kocha wa CAF Champions League, mmeenda kumchukua Benchika, kocha wa Confederation, shirikisho. Wapi na wapi ndugu zangu? Sisi tumeenda kumchukua Gamondi, tumeenda kumchukua Gamondi, kocha wa Mamelodi, kocha anayefunga aliyefundisha Belouizdad. So far so good, tumefika robo finali, nusu finali ni lazima. Kwa kimataifa tuko vizuri ndugu zangu, mtani pole, mtani pole, pole, pole sana. Kichapo ulichokipata leo ni kichapo kitakatifu. Wanasema alikisasi alihaka. Mimi ni Mkristo, wanasema alikisasi alihaka, alihaka. Yaani ile alihaka unaikatia hapa. Yanga ya kimataifa kesho njooni, watani Simba njooni, kila mtu aje. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Al Ahly amecheza mpira mzuri, Simba amecheza mpira mzuri. Kibu Denis, kongole kwako kaka, umecheza mpira mzuri, nimekuona. Ayub Lakred, kongole, umecheza mpira mzuri, tumekuona. Ni kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wameshindwa kufanyaje, kutekeleza majukumu yao, wamefanyaje? Wamewachomesha wenzao. Lakini nataka nikwambie kwenye soka kama soka mmecheza vizuri, isipokuwa tumaini la Mama Samia, tumaini la wanayanga lililobakia saizi ni Young Africa Sport Club. Naitwa Kefa Chengula from Makete Africa, ni mchaka mchaka chinja. Yanga ya kimataifa, Yanga ya GSM, Yanga ya GSM, Yanga ya engineer rais pekee Tanzania.
Wanasema usimalize maneno mwenyewe kesho
Namaliza maneno kwa sababu nina Joseph Gwede, jitu mwitu msitu namba 9 bora Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Guys, unakuwa na steka kama huyo, unatetemeka, unamtetemekea nani? Unakuwa na mtu kama Aziz Ki, Burkina Faso unamtegemea, unakuwa na mchezaji kama Pacome Zouzoua, Aya Ivory Coast namtegemea. Wachezaji kama hao ndugu zangu, unakuwa na wasiwasi. Kaka, mimi mnitafute kesho, nikipata sare hapa kesho nichape viboko 100 na makofi mawili. Kaka, sina sababu ya yani kama kunifunga wakanifungia South Africa. Hapa wanatepeta kaka, mimi nakwambia, nasema hivi na watu wa kwenda kunitetea. Kaka, nataka nikwambie kwa hapa tulipofikia ni mbingu na ardhi. Magugu wanasema hivi, magugu na nini? Magugu na ngano vimeanza kujitenga. Maji na mafuta vimeanza kujitenga. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka, haitalala. Mwisho mwaka robo, mwisho habari yake.
Ngoja nikwambie kitu.
Usiondoke kwanza, msikilize.
Huu ni mpira wa miguu. Timu namba 5 Afrika imecheza na timu namba 1. Sawa eh? Pamoja na kwamba wanasema ni historia, lakini huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu na matokeo matatu. Haina cha ugenini, nyumbani wala wapi. Na timu imeshinda
Zaidi ya 10 mmepoteza zote. Ahly amepata nafasi moja ameitumia.
Unasema
Simba shida ni nini?
Ni sehemu ya mchezo. Hiyo ni sehemu ya mchezo. Na ukichukua rekodi ya Ahly na Simba mpaka sasa hivi tulikuwa tumetai. Tumewafunga mara mbili, wametufunga mara mbili, tumedraw mara mbili mara mbili. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni nyingine. Kama wao wameweza kushinda kwetu, hata kwao sisi tunaweza tukashinda vile vile, kwa sababu huu ni mpira wa miguu, haina cha nyumbani wala ugenini. Haya ni matokeo ya mpira. Mistake ambayo tumeifanya, wameweza kupata goli. Yes.
Naomba na mimi nioji jamani.
Yes.
Samahani.
Kimeshuka lakini performance yake
Samahani watangazaji. Na mimi kidogo niojiwe leo kwa mara ya kwanza niojiwe.
Naam.
Performance ya Ahly walikuwa wanasema imeshuka, lakini performance yake ya kupata magoli
Naomba niojiwe watangazaji. Samahani.
Kwenye performance, ukisema kwenye performance, njoo kwenye performance ya Simba. Simba bado inabezwa Tanzania, lakini imeanza kubezwa ikiwa namba 10, lakini leo Simba ni namba 5 katika vilabu 200 na kitu vya Afrika.
Bado ni wabovu.
Sawa eh? Pamoja na kwamba anasema ni mbovu, mpira wa miguu ni technical.
Hawana sera tumalizie sisi bana, technique za wapi?
Pamoja na technical
Yanga
Simba mbovu.
Ushaongea blaza. Blaza si ushaongea umeachwa?
Watangazaji.
Ushaachwa, ukishaongea umeachwa. Acha wenzio nao waongee, unatakiwa usiwe na jaziba.
Mimi Simba mwenzio nataka niongee na watangazaji hawa, Simba mwenzio mimi.
Mbona una jaziba? Ana jaziba, usiwe na jaziba.
Mimi Simba mwenzio naongea. Hawa Ubuntu.
Hizi ni media. Media wanataka watengeneze vitu.
Hawa Ubuntu achana nao, mimi naongea Simba mwenzangu.
Sawa eh? Tunasema hivi, sisi tumekosea.
Maliza, mimi naongea.
Ni mechi ya nyumbani.
Maliza, ongea, mimi naongea.
Mategemeo yetu ilikuwa ni kupata pointi, goli nyingi na kupata ushindi, lakini imeshindikana. Na hayo ndio matokeo ya mpira wa miguu. Matokeo ya mpira wa miguu haina nyumbani wala ugenini. Anayechanga karata zake vizuri anapata ushindi. Ahly wametumia nafasi ambayo sisi tumezembea, na sisi tumepata nafasi nyingi, tumekosa nafasi.
Sawa, ndio. Sawa sawa.
Basi ni matokeo ya mpira wa miguu. Maana yake na sisi tunaenda kwao, maana yake na sisi tunategemea kwamba wakifanya mistake tutafanya kile ambacho sisi tunatakiwa kufanya.
Sawa sawa. Safi sana, safi safi.
Kwa hiyo sisi tunachotakiwa sio kushinda mechi hii hapa. Sisi lengo letu ni kuvuka na kumtoa Ahly, na hilo linawezekana. Kwa wale ambao wanakumbuka enzi za nyuma hapo, tulishamtoa Zamalek kwake kule.
Sawa eh? Matokeo yalikuwa kama hivi na kule ikawa kama vile, tukaenda matuta tukamtoa. Kwa hiyo hii mechi bado haijaisha. Mechi bado iko 50-50.
Safi sana, safi safi safi.
Mechi bado iko 50-50.
Safi sana, safi safi safi.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba mnaenda kupindua meza.
Hatuwezi kusema kupindua meza. Mpira wa miguu hauna kupindua meza kabla hujacheza. Matokeo ya mpira wa miguu ni mpaka dakika 90 ukicheza ndo unasema umefanya kile ambacho unakifanya.
Safi sana, umeongea vizuri.
Huwezi ukasema unapindua meza.
Simba mwenzangu umeongea vizuri, safi. Safi sana, safi, umeongea point safi.
Huwezi ukasema unapindua meza kabla hujacheza mpira.
Huyu jamaa kaongea point kweli, safi sana, safi.
Yes, kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba timu ikienda kule, Benchika ataangalia mapungufu yako wapi, mistake imetokea wapi, ikifika kule tufanye nini ili kutengeneza na sisi.
Unajua mwanetu.
Cha kwanza, target ya kwanza ni kupata goli. Tukishapata goli tunaangalia nini target ya pili. Target ya pili lolote linaweza kutokea. Kwenye matuta hakuna mwenyewe, na ndio maana tuliweza kumtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi, na huyu hapa ni bingwa mtetezi. Na matokeo kama unakumbuka vizuri ilikuwa kama hivi, huku 1-0 kule 1-0.
Hiyo historia ya mpira ishapitwa na wakati.
Sawa eh?
Naiona pengine kushinda goli 2-0.
Inawezekana kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Mistake wakifanya tunapata magoli na tuna concede magoli, basi timu inasonga mbele. Kwa cha msingi ni kwamba Benchika na timu yake wataangalia nini watakachofanya, waende wakafanye nini.
Zimeisha hapa, chukua nani yako.
Sawa eh?
Bro, naomba niongee samani.
Pointi.